Ni mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna taarifa kutoka hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto kwenda kwa mashabiki zake wa Kenya, lakini pia kwa sababu hapa inahusiana na mambo ya kusaidia watu ambao kwenye mazingira magumu, watoto ambao kwenye mazingira magumu. Hamisa Mobetto pia amejitolea kuwepo kwenye hiyo event. By the way ni ya Beth Saida Foundation Presents. Ni Beth Saida Foundation Presents, inaitwa Fundraising with Mobetto. Ina tarehe 17 mpaka 19 charity tour Kayole, Kenya. Tarehe 19 fundraising, yani kuanzia tarehe 17, 18 mpaka 19 inaitwa Fundraising Rising with Mobetto. Tarehe 17, 18, 19 charity tour Kayole, Kenya. Venue Umoja One Swimming Pool. Donate now. Unajitolea, unachangia kwa sababu hapa tunaongelea wale watoto, watu ambao kwenye mazingira magumu. Kuna watu wazima ambao wako kwenye mazingira magumu, hata chakula chao cha siku inakuwa ni changamoto. Kwa watu kama hao, unaweza kuwachangia chochote kwa kupitia namba ambayo imeweza kutajwa pale na Hamisa Mobetto atakuwepo. Ni vitu vikubwa sana ambavyo tunaweza kusema kwamba inabidi pia kwenye ustaa wako utumie nafasi yako, jina lako kuweza kushawishi watu waweze kusaidia watu ambao kwenye mazingira magumu. Hivyo ndio kitu ambacho pekee Mwenyezi Mungu pia anakuwa anakuongezea pale ulipotoa unaongezewa zaidi. Kwa kutumia muda wako kwamba mimi, unajua nilikuwa toa juzi mfano kwamba wasanii kuonekana wanafanya usafi, ile inaongeza chachu kwa watu wengine pia kufanya usafi. Kama hadi Harmonize anafanya usafi, kwa nini mimi nisifanye usafi? Kama Alikiba anafanya usafi, kwa nini mimi nisifanye usafi? Unajua, au kuonekana kwenye mazingira kwamba kesho tutakuwa tunafanya usafi sehemu fulani na Alikiba atakuwepo, atakuwa anafanya usafi. Alafu kufika pale ukamkuta Alikiba kashika fagio. Maana yake pia una be inspired kupitia yeye unafanya usafi pia, kwamba hadi Alikiba anafagia, umeona. Kwa hiyo Hamisa kwa sababu ya ustaa wake kuonekana yuko sehemu fulani anafanya charity, anafanya kitu fulani, anawashawishi watu, jamani tuwachangie watu hivi na hivi na hivi. Watu wanaguswa kupitia wewe kusema kwamba da, hadi Hamisa kaguswa. Kwa hiyo of course tufanye hiki na hiki na hiki, unajua. Sasa inaitwa Fundraising with Mobetto tarehe 17, 14 mpaka 19 charity tour Kayole, Kenya. Venue itakuwa ni Umoja One Swimming Pool. Donate now kupitia namba hiyo. Pay bill ni 529901, lakini pia account number hiyo wameweza kuitaja pale. Lakini Hamisa Mobetto hakuishia hapo, akaja akaandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na hiyo swala la kudonate. Akasema kwamba watu wangu wa Kenya, mambo vipi? Kwa ushirikiano wa Betha Saida Foundation nimeguswa kuhakikisha watoto yatima na wenye mazingira magumu Kayole, Kenya wanapata mazingira salama ya kuishi. Nitakuwepo kwenye fundraising event tarehe 19 Disemba. Venue ni Umoja Swimming Pool. Kwa wale walio mbali unaweza fikisha mchango wako kwa kutuma kupitia paybill kwenye namba hiyo ambayo imetajwa pale 529901 au bank account namba 10 11 87 91 0000, yani ni 04 alafu 2. Kwa hata mimi pia hapa naambia yeyote ambaye unasikia unaweza ukafanya charity, ukajitolea, ukachangia vitu kama vile. Paybill namba ni 529901 au bank account namba ni 10 11 87 91 00 00 alafu 2 mwisho. Pia unaweza kuchangia kupitia kwa credit card kupitia link iliyopo kwenye bio yangu. Huyo ni Hamisa Mobetto na mchango wako utakuwa umefika. So let us help, tuwasaidie jamani watoto walioko Kayole. Jamani tuwasaidie watoto walioko Kayole. Huyo ni Hamisa Mobetto. Tusaidieni watoto walioko Kayole jamani. Huyo ni Hamisa Mobetto kajitolea kwenda Kenya tarehe 19, atakuwa pale kusaidia watu wenye mazingira magumu na watoto yatima na watu wazima ambao wanaishi maisha magumu walioko katika mji wa Kayole nchini Kenya. Huyo ni Hamisa Mobetto. Baada ya kusema hivyo akawa amewatagi hapa Orphans Lives, afu Ruja Kaflo si ndo nani, lakini pia akataja pia Katasha Studio na mambo mengine mengi mengi mengi. Huyo hapa namuona Is Lovely akasema kwamba God bless you, Mungu akubariki sana. Wewe una utu ndani yako, umebarikiwa utu na utulivu, vitu kama vile, mambo ni mazuri sana. Mwasi kwamba leo ni weekend, siku ya watu kuenjoy, mambo ni uhakika. Kibaridi wale wa mama okay.
Wanasema kwamba well done Hamisa, wewe ni mwanamke mzuri sana, unakumbuka pia na kufanya vitu vya msingi katika jamii. Wow, hongera my sister Hamisa Mobetto, I love you. Wanasema kwamba umevuka ng'ambo Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba may God always bless you Mama Dylan. Wanasema kwamba we love you from Kenya. Anasema uko vizuri sana Mama Rick, Mama Rick Rose. Wanasema kwamba karibu sana Kenya uje na Rick Ross, lakini wanasema kwamba Isaya 40 mstari wa 29 mpaka 31 unasema, huwapa nguvu wazimiao, huongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu upya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hicho ni kitabu cha Isaya 40:29 mpaka 61 chasema hivyo. Wasema hongera sana my love, we love you so much. Wasema Kenya bana hawakai kusema Mobetto ni Kenyan girl. Kwamba Wakenya muda sio mrefu utashangaa wanaweza kusema kwamba Tanasha no, Mobetto ni msichana wao wa Kenya. Wasema chombo ya Rick Ross, una akili sana mdada, unakumbuka hadi kusaidia watu. Wewe ndio superstar wangu kwa sasa, nayekupenda na nayekufuatilia kwa muda wote. Wasema all the best, God bless you mama fans D. Wasema mambo poa, karibu sana Kenya. Karibu sana Kenya, sisi tupo sana. Wanasema kwamba wadada wa kazi za ndani tuna okay. Wanasema kwamba karibu Kenya mami. Wanasema kwamba good job Maisa, we love you so much. Na Mungu akuweke na kubariki sana. Wanasema kwamba karibu Kenya, karibu Kenya sana wadada, tunakupenda sana sisi wa Kenya. Tunakupenda sana Hamisa wetu, una moyo mzuri sana. Ana moyo mzuri sana Hamisa wetu jamani. Hata sisi pia ni wetu jamani, msiseme tu nyinyi wa Kenya mshaanza kujimilikisha. Huyu sisi ni wa kwetu sisi, tunajivunia kuwa na Hamisa kwa sababu anafanya vitu vikubwa sana kiasi kwamba ustaa wake anautumia vizuri sana. Ustaa wake asiwe anatumia vizuri sana. Hongera sana Hamisa wetu. Kwa naambia watu wangu wa Kenya mambo, mkashirikiane, kwa ushirikiano wa Bethsaida Foundation ameguswa naye pia ameguswa kusaidia watu, ameguswa kusaidia jamii ya Kenya iliyoko huko ni Kayole Kenya. Kwa hiyo nataka akasaidie jamani, mazingira magumu, vitu kama vile. Jambo zuri sana. Japo kuna watu wanasema kama Tanzania kuna watu wanateseka, unaenda kusaidia Kenya. Hapana, wote ni Afrika, wote ni jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo kwa msiseme sana jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.